Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Nikukaribishe katika uchambuzi, na kwa siku ya leo tutaenda kuchambua kuhusu msimamo wa NBC Premier League ikiwa ni nafasi tofauti tofauti na michezo tofauti tofauti imechezwa mpaka sasa hivi, na huku timu kadhaa zikiwa zimecheza michezo 14, mingine ikiwa imechezwa michezo 13, lakini kwa timu zingine zikiwa zimecheza michezo 11 na michezo michache imechezwa ni michezo 10, ambapo Simba Sports Club ndio amecheza michezo 10. Kwa siku ya leo tutaenda kuangalia nafasi tofauti tofauti za timu zilipo, na hapa tutaanza. Mimi ni Eunice Mdui na hapa nitakuwa na Benedicto Misana ambaye atakuwa anatupa uchambuzi wa kina kuhusu msimamo huu wa NBC Premier League. Benedicto, habari yako?
Bwana ni njema kabisa.
Kwa siku ya leo tarehe 25 ya mwezi wa 12, siku adhimu kabisa iliyokuwa imesubiriwa na watu. Lakini pia na sisi tulikuwa tumeisubiri ili kuleta uchambuzi wa kina.
Kabisa kabisa na ligi kuu. Yeah.
Ligi kuu ya hapa Tanzania kama tunavyojua, kuna timu 16 na hapa tukiangazia katika nafasi tofauti tofauti, ukiangalia katika nafasi nne kuna timu ya Azam ikiwa inaongoza, lakini pia Young Africans ikiwa inashika nafasi ya pili, Simba Sports Club ikiwa nafasi ya tatu na KMC ikishika nafasi ya nne.
Yeah.
Sasa kwa mtazamo wa msimamo huu kwamba Azam amecheza michezo 13 akiwa na alama 31 na huku Young Africans amecheza michezo 11 akiwa na alama 30.
Yeah.
Simba Sports Club amecheza michezo 10 ambayo ndio michezo michache na
Na timu imecheza mechi chache sana.
akiwa na alama 23. KMC amecheza michezo 14, michezo mingi kwenye hizi nafasi nne, lakini akiwa na alama 21.
Yeah.
Sasa katika mtazamo huu wa hizi timu nne tutegemee nini kwamba katika Azam amecheza michezo 13 huku Young Africans akicheza michezo 11, lakini pointi tunaweza tukasema zina uwiano, zinakaribiana.
Yeah.
Sasa tutegemee Azam ataendelea kushika nafasi kileleni ama Young Africans atapanda na kumshusha Azam?
Kwanza tunasema ligi ndio imefika kwenye utamu. Yaani ukisikia ligi imefika kwenye utamu ndio kama tukizungumza kwamba matokeo, yani consistency ya matokeo ndio inakupa wewe kukaa kwenye nafasi ipi.
Ndo hapa. Ndio.
Pata matokeo mazuri utaendelea ku maintain nafasi iliyopo, kubaki kwenye nafasi ambayo upo. Lakini ukipata matokeo mabaya utaendelea kubaki kwenye nafasi iliyopo. Kama utakuwa unaporomoka au utaendelea kuwepo.
Ama unaendelea
Sasa kama unaporomoka, jua wewe kwamba unapoteza mechi zako. Kama unabaki uliopo, ina maana wewe utakuwa unasogea juu kwa sababu unashinda nini?
Unashinda mechi unazocheza.
Unashinda mechi zaidi. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kweli kuna timu tunaendelea kuziona zikipambana kubaki juu kama ulivyosema timu nne. Kuna KMC, kuna Azam, kuna Simba na KMC simpi nafasi sana kwa kulingana na Singida Fountain Gate ambaye naye kuna muda anakuja kwa kasi kwenye michezo
Ndio. Azam, kuna Simba lakini kuna Yanga. Na lakini Beni ukiangalia kwa Singida na KMC tunaweza tukasema kwamba michezo ana uwiano.
Ya, mchezo unawiana.
Sasa kwamba wamecheza michezo 14. Sasa KMC kutolewa na Singida yani inakujaje?
Ya, ndio nataka nielekee kwa nini? Kwa sababu ya mwendelezo wa hizi timu zote mbili matokeo. Wakati tunazungumza ilikuwa ni raundi ya 12, 12 ile Singida alikuwa anashika nafasi ya ngapi?
Ndio.
Nafasi ya 4.
Alikuwa anashika nafasi ya 4 akifuatiwa na KMC.
Alikuwa anashika nafasi ya na KMC. Lakini sasa hivi tuko raundi ya 10, kuna timu zimecheza raundi 13 tayari.
Maanake hapo kuna bato.
Unaona KMC ameshafanyaje? Ameshasogea nafasi ya 4. Sasa ligi itakaporejea inategemea sasa timu zote mbili hizi tunazozungumza, KMC tu hao ndio wanapambana nafasi ya 4.
Nafasi ya
Timu zote mbili zitakuwa na mwendelezo gani wa matokeo?
KMC na Singida,
Zitashinda au zitabaki nafasi iliyopo?
ama itabakia nafasi iliyopo.
Kama ikishinda itaendelea kubaki nafasi ya 4. Kama itoshinda itaendelea kubaki kushuka nafasi ya 5.
Nafasi kushuka ya 5 na kuendelea.
Ya. Kwa Singida na wenyewe kuna mechi 4 5 walienda wakiwa wanapata ushindi. Lakini baada ya hapo kwenye mechi 3 hawajapata ushindi. Wamecheza na JKT Tanzania wametoka sare ya 2-2 tena nyumbani. Wamekwenda Karatu kule ambako ndo wamemshia uwanja wao wametoka 2-2.
Lakini kaja na Geita wakafungwa.
Wametoka 0-0. Wakaja na Geita wakafungwa. Maana yake mechi tatu hawana ushindi. Unavyomtaja KMC ambaye yuko nafasi ya 4, yeye mechi yake ametoka kucheza nao Singida Fountain Gate akatoka nao sare. Akatoka hapo akaenda akacheza na kwanza nyuma alitoka kufungwa na Azam goli 4.
Goli 4.
Umeona? Akaja akaenda kucheza kule Karatu akatoka sare na Singida Fountain Gate.
Kaja akacheza juzi, kacheza na Simba katoka naye sare.
Draw.
Umeona, maana yake ni kwamba timu zote mbili zina matokeo ambayo yanafanana. Kuna matokeo ambayo Young Africans na KMC waliyapata ya.
KMC anapata lakini na Singida anakuwa ameyapata.
Kwa hiyo kikubwa ambacho ligi kirejea, tunafahamu lazima timu hizi zote mbili zina matokeo yasiyofanana, kwamba kutakuwa na ushindani ili kutengeneza gap ambalo tunatamani kuliona kwamba kuna KMC labda atafika nafasi ya 5 na Singida Fountain Gate atafika nafasi ya 14, nafasi ya 4, sio
Maanake kutakuwa na ushindani sasa utakuwepo ya nne hiyo ya nafasi ya nne ndio tunasema ndio inayogombaniwa na hao watu wawili.
inagombania. Lakini nafasi nyingine ya iliyo ngumu ni nafasi ya pili.
Kuna nafasi ya pili
Yaani hapo nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Nafasi ya pili Yanga akitokea amecheza mechi zake zote mbili. Kitokea Yanga amecheza mechi zake zote ambazo zimesalia na akishinda anakuwa na room kubwa ya kumwacha Azam kwa zaidi ya pointi kama 5 au 6.
Zimesalia Azam ndio.
Umeona? Hata the same kwa Simba kwamba itokea Yanga kashinda mechi zake zote na maana anakuwa na room ya kumwacha Simba kwa karibia pointi 5 au 6. Umeona? Sasa tujue matokeo Yanga itakuwaje. Na ugumu wa nafasi ya pili unakujaje kulingana na matokeo ya timu za Simba na Yanga. Kwamba kuna wakati hizi timu mbili zinapata mwendelezo wa matokeo, lakini mimi hofu yangu inakuja kwa Azam pale nafasi waliopo nayo sasa hivi unaizungumza nafasi ya kwanza, wapo tu kwa sababu hawa Simba na Yanga hawajafanyaje,
Kwamba walikuwepo hawana michezo mingi
hawana michezo mingi tofauti na yeye ambaye tunavyozungumza na michezo karibia 10 na ngapi, 13 ambaye amecheza, maana yake kwenye kwa 10 kwa 11, maana yake kwenye ungo ya kwanza ya msimu Azam amebakiza ngapi?
13, alafu wengine wamecheza 10 kwa 11.
Amebakiza mechi mbili, izifika 15, amebakiza mechi mbili ambayo mechi moja wapo ni dhidi ya Simba.
Ni dhidi ya Simba.
Walitakiwa wacheze tarehe 2 ya mwezi wa kwanza, wamesogeza mechi ndio zimekuwa postponed na TFF.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwa hizo timu mbili kuna msuguano mkubwa sana ambao bado utabidi uendelee. Yaani tusubiri endapo ligi ikirejea sana tutakuja kuona nani kwenye dirisha dogo kaja kafanyia makosa ama marekebisho makosa yake ambayo atakuwa mwendelezo wa matokeo ya kile kifanya.
Lakini hapo kwenye nafasi ya pili sasa tutegemee kwamba itakuwa inawaniwa na Simba na Yanga ama itakuwa ni Azam na Simba ama Azam na Yanga.
Nafasi ya pili mimi nakuona
Maana hapa nafasi ya pili ameshika Yanga, lakini Simba ana michezo 10, ndio michezo michache, na Azam akiwa juu ana michezo 13.
yeah. Simba ni kwa nini nasema nafasi ya pili? Kwa sababu Simba kwa hizi mechi za hapa katikati amekuwa na matokeo mazuri, na kwenye kitaja kwenye mechi tatu za ligi, yes, mechi nne za ligi, sababu wametoka kucheza na Yanga, walicheza na Yanga tarehe 5 mwezi wa 11 wakafunga bao ngapi?
Wamecheza bao 5.
Bao 4-1, si ndio?
Bao 5-1.
Bao 5-1, si ndio? Yes, bao 5-1. Haya, wakaja wakacheza na Namungo wakatoka sare, wakadraw 1-1.
Wakadraw 1-1.
Umeona? Wakatoka hapo juzi kati hapo wamekuja kucheza na nani? Wamecheza na nani? Walicheza na Kagera Sugar.
Na Kagera walifunga matatu lakini walishinda matatu
Kagera wakafanyaje? Walishinda matatu. Umeona? Maana yake wakaja wakacheza jana na juzi na KMC.
juzi na KMC wakadraw.
Maana yake kwenye mechi tatu, kizipiga mechi tatu,
Mechi 4 wamedraw mara 3, wameshinda 1.
mechi nne mara tatu wameshinda moja. Sasa kwenye hizo mechi tano ambazo tumezungumza wameshinda mechi moja, wamedraw mechi tatu. Umeona za ligi. Maana yake ni kwamba Simba naye ana mwendelezo mzuri wa matokeo. Sare zimekuwa bora kwake, kufungwa imekuwa ni si 100% kama ambavyo imeshazoeleka nyuma.
Lakini kufunga
Kwa hiyo Azam na mwenyewe ana consistency sana nzuri sasa hivi ya matokeo.
ndio.
Lakini kuna muda Azam unaona kama wanataka kurudi kwenye maisha yao ya kila siku ambayo wamekuwa wakiyaishi ya kutafuta nini? Ya kwenda ugenini wanafungwa wanarudi. Mechi ambayo kidogo walipata ahueni ni mechi ya mwisho dhidi ya Kagera Sugar, lakini mechi ya nyuma yake walipata changamoto dhidi ya JKT Tanzania ambao wanakuja kusawazisha goli, wanakuja kufunga goli la pili muda ukiwa umefanyaje?
Umeenda dakika za mwisho 82, ilikuwa ni ya 82 ndio akawa wameokoa.
Umeenda kabisa dakika ya 83 huko 82, yes. Wakawa wamefanyaje? Wameokoa Idi na Ado, umeona? Kwa maana yake ni kwamba msimamo wa hizi timu zote mbili tusubiri ligi ikirejea itakujaje, lakini takwimu zinavyozungumza ni kwamba Azam anaongoza ligi kwa sababu wakubwa hawajacheza kwa mechi zao zote na tukabalance mzani uko wapi.
Hawajacheza mechi zote
Kwa hiyo viporo hivi vitakuja kututhibitishia kwamba hawa waliko kwenye hizi nafasi wako kwa bahati mbaya au kwa nafasi yao.
au ni nafasi yao, lakini moja kwa moja tunaweza tukasema nafasi ya pili inagombewa na Azam na Simba kutokana na mwendelezo
Ya ndio kitu ambacho kipo. Ya kwa sababu ya consistency yaani mwendelezo wa matokeo ya Yanga ambayo anayapata mwenyewe kwenye ligi, acheze vizuri, acheze vibaya, lazima point tatu lazima afanyeje?
wa matokeo
Lazima achukue mchezo wake mmoja, mchezo wake mchezo dhidi ya Tabora United ambaye alicheza vibaya, lakini kikubwa ambacho kinatazama ni point tatu.
azichukue ya Tabora United, lakini ni point 3.
Yeah.
Lakini hapo Ben, tukiangalia moja kwa moja kwamba kuna timu ambazo zinafuatana sasa hapo. Ukitoka nafasi ya 4 kuna nafasi ya 5 ambapo ndo tulikuwa tunaiongelea Singida Fountain Gate kwamba wao wanakimbizana kwamba nimtoe KMC ama niendelee kubaki kwa nafasi iliyopo.
Yeah. Yeah.
Lakini tukiangalia nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 10 zimeshikiliwa na Coastal Union akiwa nafasi ya 6, lakini anafuatiwa na Dodoma Jiji, anafuatiwa na Namungo, Tanzania Prisons, alafu Geita Gold. Sasa ukiangalia kwa hapa hivi kwa michezo iliyosalia, je, hapa ni nani atatoka, ni nani atabaki? Ukiangalia hapa Coastal Union amecheza michezo 14. Tunaweza tukasema na yeye pia yumo kwenye miongoni mwa watu wa timu zilizocheza michezo mingi, lakini pointi alizokuwepo nazo ni pointi 19.
Yeah.
Na Dodoma Jiji amecheza michezo 13 akiwa na pointi 18.
Yeah.
Namungo FC amecheza michezo 14, michezo mingi lakini akiwa na pointi 17. Tanzania Prisons amecheza michezo 14 na yeye pia ana pointi 17. Lakini Geita Gold amecheza michezo 13 akiwa na pointi 16. Sasa hapa tumuongelee tuegamie kwa upande wa Coastal Union na Dodoma Jiji. Ukiangalia Coastal Union ana michezo mingi, alafu Dodoma Jiji ana michezo michache na utofauti wao ni pointi moja.
Moja.
Moja na 19, moja na 18. Sasa tutegemee nini kwa timu hizi mbili kwa michezo iliyosalia?
Hizi timu zote zilizozungumza ni timu ambazo zina tunasema, mimi nasema kwamba ni trip shamba, trip garage. Yaani kuna mechi zinakupa labda timu zinakupa matokeo kwenye mechi mbili, lakini mechi mbili zinazofuata au mechi zinazofuata zinakuwa zimefanyaje? Zinapoteza. Unazungumza Dodoma Jiji ambaye mechi yake ya mwisho kushinda ni dhidi ya EF akiwa uwanja wake wa nyumbani, lakini ukipiga kwenye mahesabu mechi za nyuma zote ambazo amecheza yani karibia mechi mbili ana matokeo mazuri, na mechi ambazo zilisababisha mpaka akafukuzwa mwalimu nani yule Melis Medo. Kwa hiyo kukosekana kwa mwendelezo wa matokeo, mimi unazungumza kila siku kwamba kuna trip unaenda shamba, trip nyingine unaipeleka gari gereji, yani na kurefresh makosa kwa muda mrefu, wakati ambao wewe unajaribu kurekebisha makosa ambayo ulitamani wewe umesharekebisha, unakuta tayari kuna timu zishashinda mechi zake zimesogea juu.
Zimesogea kwa juu.
Kwa hiyo kwa Dodoma Jiji na wenyewe wamekuwa mwendelezo, kukosa mwendelezo wa matokeo kila mechi, matokeo mazuri kila mechi ndio imekuwa changamoto. Sasa hivi kidogo unaona wameanza kurudi kwenye nafasi yao, lakini kingine kinachosababisha ni uwiano mdogo wa point wa hivi vilabu. Kwa mfano Dodoma Jiji na Coastal, tofauti yao ni pointi moja, maana yake mmoja akishinda anasogea juu, lakini
Na Coastal Union ni pointi moja. Kwa mfano mmoja akidraw anasogea juu,
akidraw mwingine anasogea juu, mwingine akishinda mwingine akifungwa anashuka chini.
anashuka chini.
Kwa hiyo ni interval ndogo ambayo ipo. Kwa hiyo kama kulikuwa na interval ndefu, labda tuseme labda ni test ya point ya Mtibwa Sugar, Dodoma Jiji na Coastal, labda tungekuwa tuseme wameachana point 8, labda wameachana point 9, ni tofauti.
Na Coastal Union.
Ni tungekuwa tunazungumza au basi nafasi yake ndio hii hapa ya anaendelea kushikilia ya point ambazo uko nazo.
Nafasi kwamba anaendelea kushikilia kwa sababu ya pointi alizonazo.
Kwa hiyo ni utofauti tu wa point ndio utakuja unaleta ugumu. Yaani tofauti wa point ndio unaleta ugumu kwenye nini?
Maanake utofauti wa pointi na michezo ndio nao kuja kusawazisha kwamba nani akae nafasi hii na nani apande kutokana na michezo aliyocheza.
Yeah.
Lakini sasa tukiachana na hawa kwa sababu utofauti unakuwa ni pointi moja. Sasa Geita Gold ana michezo 13, JKT ana michezo 14, lakini wana pointi zinazofanana, wote wana pointi 16. Sasa tutegemee nini kwa Geita Gold akiwa na JKT? Sasa kwamba nani atasalia na nafasi ya 11 na nani atasalia nafasi ya 10?
Ni yani nikwambie kiufupi kwa hizi timu kuanzia nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 10. Pale mtu lolote anaweza likamkuta kwamba anaweza akacheza playoff au akashuka. Yaani kuanzia mtu ambaye yuko nafasi ya 6 mpaka kushuka nafasi ya 16. Hawa wote kwa mechi ambazo zimesalia mpaka msimu unakuja unaisha, tunakuja kuzungumza lugha tofauti kabisa kwamba tulimuona mbona JKT Tanzania wakati tunafanya analysis ya msimamo alikuwa nafasi ya 6.
Alikuwa nafasi ya 6, lakini sasa hivi amefika nafasi ni
Sasa hivi vipi mbona kashika nafasi hii? Ni kwa nini? Kwa sababu ya uwiano wa point kama nilivyozungumza awali kwamba hizi timu zetu tunazoziona hizi kuna muda zinapata matokeo na kuna muda zinakosa matokeo. Sasa muda ambao zinapata matokeo ndio muda ambao unakuta kuna timu zimesogea juu. Niamini mimi, msimu ukirejea unaweza kukuta hapo labda Geita Gold atashuka kwa sababu Geita Gold unavyomzungumza alienda kama mechi 3 mechi 4 Hajapata matokeo mazuri. Amerudi kwenye uwanja wake nyumbani, amecheza mechi mbili na Namungo akamfunga pale pale, akacheza na Singida akamfunga pale pale, ndio ikampa nafasi ya kusogea mpaka nafasi hiyo ya 10.
Singida. Na Singida ya 10.
Si umeona? Maana yake ni kwamba huku nyuma kwenye mechi kuna mechi na Tabora United ya kupata matokeo. Kuna mechi alikwenda kucheza na Kagera hakupata matokeo. Toka sare hizo zote alikuwa na draw. Kuna mechi alikwenda kucheza na KMC, kuna mechi alikwenda kucheza na kumbuka ni Tanzania Prisons. Umeona akafanyeje? Akapoteza. Maana yake ni kwamba ile consistency ya matokeo ya timu zote mbili, yani hizo timu ambazo ziko pale sio rafiki kwa upande wao, na ndio maana umeona timu ikishinda mechi mbili, kwa mfano hiyo Geita Gold, hizo point unazoziona kufika nafasi ya 10, ilikuwa inashika nafasi ya 15 ni baada ya kushinda mechi zake mbili. Kwa hiyo baada ya kushinda mechi zake mbili imesogea mpaka nafasi ya 10. Kwa hiyo kifupi ni kwa hizo timu ambazo umezitaja hapo, kiacha wale ambao tunasema wananing'inia ning'inia kule, bado hali ngumu.
Lakini sasa kwa hawa kwa kuanzia nafasi ya 12 kuna Tabora United, kuna Ihefu, kuna Kagera Sugar, Mashujaa na Mtibwa. Sasa hawa ndo wanaogombania. Sasa wewe utabaki kwenye alama nyekundu, mimi pande ya njano na nivuke, au wewe ubakie, mimi nisalie hapa na wewe ubaki ulipo nafasi yako. Ukiangalia hapa Mtibwa Sugar yeye amecheza mechi 14 ndo yupo, yani tunaweza tukasema yupo kwenye hatari, yupo hohehahe.
Yuko hoi hai, tayari kushuka daraja. Ni kwa matokeo kwa Mtibwa kuna kazi kubwa sana takiwa ifanye kabla msimu haujaisha.
Ni Maana yake
Kazi yenyewe ni maboresho ya kikosi,
aboreshe, afanye vizuri ili ajikwamue angalau.
afanye vizuri, ajikwamua angalau.
Maana hapa tunaona ni nafasi ya mwisho, ana alama 8 michezo 14. Maana yake tunaweza tukasema alama ngapi kwa michezo 14? Mbili, mbili haiji. Anachukua alama ngapi ngapi kila mchezo ili afikishe kwamba 14 alafu yupo na alama 8
Yaani kwa amecheza mechi ngapi? Maana yake ni kwamba kwenye mechi, kama ni mechi 14, maana yake ni kwamba kuna alikuwa anashinda mechi moja, mbili, anashinda mechi moja.
anapigwa moja.
No, alikuwa anapata sare mechi moja, mechi tatu anatoka anafungwa.
Anafungwa, maana yake sare anafungwa.
Anakuja anapata sare tena mechi mbili. Si umeona? Kwa hiyo ndo ilivyo. Kwa hiyo kwa tukiacha mahesabu kwa Mtibwa Sugar na yenyewe kwa kiasi kubwa wanatakiwa kufanya jambo ambalo litakuja kuanza kuwapa matokeo na sio jambo dogo, linaweza jambo kubwa. Jambo lenyewe cha kwanza, kama wanataka kusalia ligi kuu, tunajua ndio timu ambayo kiacha Simba na Yanga, Mtibwa ni miongoni mwa timu ambazo zimekaa ligi kuu muda mrefu. Zimekaa ligi kuu muda mrefu sana. Kwa hiyo kama wanataka ku maintain nafasi yao ambayo wamekuwa nayo kwenye soka la nchi, lazima wafanye mabadiliko makubwa ya nini?
Ya kikosi ya
Ya kikosi, lakini vile vile wafanye mabadiliko makubwa ya falsafa yao ya kutengeneza wachezaji, kwamba sio kila mchezaji unayemtengeneza utamweka kwenye kikosi atakulipa moja kwa moja. Na hicho kitu ambacho Mtibwa Sugar anakifanya sasa hivi, kwamba wao wanaamini kikosi chao cha vijana ambacho kimechukua ligi ya vijana msimu mbili mfululizo, wakiwaweka juu wataamini kwamba lakini kitu ambacho hakipo.
Ndo wanaamini kwamba kitaleta matokeo mazuri.
Mtibwa wana kikosi kizuri, nadhani kitu ambacho kinawatesa ni uchaguzi wa kikosi, kwa sababu unazungumza Mtibwa hao waliopo sasa hizi wana watu ambao wana experience na ligi kuu, kwa hiyo wanashindwa kuwachanganya vijana kwa asilimia kubwa na wale waliopo ambao wameshapata experience ligi kuu. Cha kwanza ambacho kinaleta hiyo shida ni hiyo kwamba wanashindwa kuwachanganya vijana ambao wanaamini kwamba kuna siku watakuja kuwasaidia na wale ambao wameshafanyaje, wameshakuwa wazoefu ligi kuu. Kwa mfano na mtu kama Seif Kalie unamweka benchi, alafu ukimpa nafasi, ukimpa dakika chache anakufungia goli huyo mtu, lakini mchezaji wa ile unaendelea kumpiga benchi kwa kila mechi ambayo inakuja mpaka mwalimu aamue akupe nafasi. Una mtu kama Kelvin Nashon ambaye yuko pale, performance yake ilikuwa ni kubwa sana, tunafahamu akiwa JKT Tanzania mpaka kaenda Kagera Sugar, kaenda Geita Gold mpaka kafikia hatua ya kuitwa national team. Maana yake ni kwamba ana kitu kingine cha ziada. Lakini kuna Juma Nyangi ambaye na hizi ndo anatumika sana kwenye eneo la katikati, naye bado anakosa msaada halisi kwa sababu wanaocheza nao ni hawampi yale matokeo, ushiriki, yani interest, yani ule upambanaji ambao wanatakiwa wawe nao, yani ambao aliopo nao Juma Nyangi ni tofauti na wale vijana ambao wanacheza nao eneo la katikati walionao.
Hawampi ushirikiano kwamba
Eneo la mbele ndo kuna labda kidogo kuna Mateo Anton. Mateo Anton ile kuna muda anakuwa mpweke. Kwa nini? Kwa sababu Razak Chasambi ana mikimbio mingi sana, mikimbio ambayo Amejikuta yeye kama yeye tu ndo akiwa hatarishi, lakini sio hatarishi kwa nini? Kwa timu.
Kwa timu nzima.
Kwa hiyo hiyo nayo bado ni shida. Right, kama Razak Chasambi angepewa vitu kwamba bana wewe ujue unacheza, lakini unacheza kwa niaba ya nini? Ya Mtibwa Sugar. Kitu ambacho tunatakiwa kifanye, cheza kwa kumtazama mwenzako yuko wapi na timu ipate matokeo. Lakini ukimtazama Razak Chasambi sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kuna mikimbio ambayo lazima apewe na mwalimu za kiufundi kwamba wewe kacheze hii mikimbio yako ukafanyaje, uitengenezee timu matokeo mazuri, sio wewe utengeneze matokeo. Ukitengeneza wewe matokeo timu itaathirika, kwa sababu unaweza ukafunga goli moja timu yako ikaja
Lakini ikafungwa magoli zaidi ya moja.
Zaidi ya moja. Maana yake ni kwamba hapo hasara iko na ni faida iko wapi?
Faida inakuwa tena kwa wapinzani kwamba umefunga wewe lakini
Lakini shida nyingine ni eneo lao la kujilinda. Eneo lao la kujilinda kwa Mtibwa Sugar na wenyewe mabeki wao wamekuwa na makosa mengi. Kuna makosa mengi, kuna Saidi Kazi na kijana mdogo ambaye amepandishwa. Kuna bwana mdogo nani Miraji, anasema sisi Somebody Miraji naye amepandishwa kutoka timu za vijana. Wale ndio wanacheza back line ya pale ya Mtibwa Sugar. Lakini golini kuna Mohamed Makaka. Mohamed Makaka ambaye mimi performance yake bado mimi sijawahi kuiamini. Yaani sijawahi kuiamini. Sio yule ambaye pengine alikuwa na roof shooting kipindi cha nyuma labda misimu mitatu minne, lakini kwa performance ambayo yuko nayo Mtibwa Sugar sasa hivi Mohamed Makaka sio bora ambayo kama ambavyo watu wengi walikuwa wanafanyaje wanamuona kipindi cha nyuma kwamba ime drop, labda pengine labda mwalimu makocha ambaye yupo sasa hizi ndo anaweza kawa anasababisha hayo yote. Hata kama akipewa nafasi bwana mdogo Toba Kutisha ambaye alikuwa na timu kwa za vijana bado anashindwa kuipa timu matokeo. Kwa hiyo anashindwa kuipa timu nini? Balance kwamba wewe beki lazima upange hivi ukae hivi. Hivyo bado ni changamoto. Lakini na wenyewe wana changamoto, kuna Yasini Mustafa eneo la kujilinda, lakini bado wanawapa sana nafasi vijana wao ambao wamewatengeneza pale ambao kutoka juu, lakini bado experience ya hawa wanahitaji wamikisiwe watu
kutoka chini kuja kwamba wenye uzoefu na mashindano haya ndio wanakuwa
ili wawe sasa wanacheza kwa nini? Kwa kuangalia kwamba mkubwa anachezaje, alafu
na mimi nichukue mfano kutoka kwa huyu mtu.
La sivyo labda dirisha dogo anaweza kasajili watu ambao wanaweza kaenda wakatengeneza matokeo ya hapa KMC na ni Mtibwa Sugar na tukaona akajikwamua huko juu, lakini kwa namna ligi ilivyo mechi 14 ambazo amecheza, maana yake ni kwamba umebakiza mechi 16 kwenye ligi iishe. Sasa kwenye mechi hizo 16 lazima uhakikishe takriban mechi 8 zote unapata ushindi
ili ujikwamue kutoka nafasi hiyo kupanda.
Je, Mtibwa Sugar atakuja kwenye atakuja na mabadiliko hayo? Subiri ligi ikirejea ndo atakuja kutupa kujibu hayo majibu yote ambayo tunazungumza sisi. Tuko dirisha dogo, hatujui kitu gani ambacho wao pengine labda management ya Mtibwa Sugar inakizungumza kuokoa jahazi linaloendelea hivi sasa.
Na huo ulikuwa ni uchambuzi na tathmini kuangalia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kuna timu nne za juu zikiwa zinashikiliwa na Young Africans, Azam pamoja na Simba, huku nafasi ya nne ikiwa inashikiliwa na KMC ambao wao wanakimbizana na Singida Fountain Gate. Lakini pia mchambuzi wangu alikuwa ni Benedicto Misana na mwongozaji wa kipindi hiki nilikuwa ni mimi Eunice Mdui. Na usisahau tu kusubscribe na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapotokea ulimwenguni kote.